Tosha kwamba biriani ya pwani iko tayari. Lakini nyuma ya ladha hii kuna historia, utamaduni na urithi kizazi baada ya kizazi. Karibu katika Jamvi la Pwani. Hii leo tuangazie utamaduni wa ulaji wa biriani hapa Pwani. Hili ni Jamvi la Pwani na mimi ni Fahima Ramadhani.
Pwani inajulikana na utamaduni wa kipekee unaojidhihirisha kupitia lugha, mavazi, mila na vyakula vyenye ladha ya kipekee. Miongoni mwa vyakula vinavyoibeba historia na utambulisho wa pwani ni biriani. Biriani si chakula cha kawaida tu, ila kila nyuma ya sahani kuna historia ya utamaduni inayounganisha kizazi hadi kingine.
Biriani ndio chakula chetu cha Mombasa sana. Twapenda kula biriani sisi watu wa Mombasa. Monday to Monday sisi twala huo. Ni kitu ambacho tumelelewa nacho, yani kutoka utotoni mama zetu wanapika biriani.
Biriani ni chakula kinachoaminika kuibuka maeneo ya India. Jina biriani linatokana na neno birinj Kiajemi linalomaanisha mchele. Katika pwani ya Kenya, haswa Mombasa, biriani ililetwa kupitia wafanyabiashara wa Kihindi kupitia mwingiliano wa biashara na ndoa. Chakula hiki kikaingia katika pwani mwa Kenya na kukita mizizi na kikawa utamaduni wa Waswahili. Hadi wa leo, biriani imeendelea kukonga nyoyo za wengi na kugeuka kuwa chakula chenye mvuto mkubwa mjini humo.
Biriani ni mchele na viungo vyatoka kwa Wahindi. Wahindi walikuja hapa na wakazaana hapa pwani na wakatuletea hicho chakula na wapwani wakakipenda, na hata saa hii wabara pia wamekipenda. Na kama siku ya leo, siku ya Ijumaa, ni sikukuu kwa Waislamu, ndio na biriani huwa inapendwa sana kuliwa. Wanapenda sana kula biriani kuliko chakula kingine. Wahindi walipokuja wakafungua mahoteli hapa, wakawa wanapika biriani. Kabla wenzetu hawa kuwafuatilizia, walianza wao kufungua mahoteli na kupika mabiriani. Ndio sasa wenzetu hapa wa pwani walipoona hivyo, Waarabu, Waswahili, siku hizi biriani inapikwa na kila kabila. Hapa kwetu kuna vijana hawa hapa wa Kiarabu.
Kwa wakazi wengi wa pwani, siku ya Ijumaa ina nafasi maalum. Ni siku yenye uzito wa kidini, kijamii na kifamilia pia. Baada ya swala ya Ijumaa, familia nyingi hujumuika mezani kushiriki mlo maalum wa biriani, ikiaminika ni siku ya kupumzisha mwili na kusherehekea kwa jamii pana ya Waislamu, na hadi leo imekuwa desturi iliyorithishwa kizazi hadi kizazi.
Nimezoea Ijumaa kula biriani kwa sababu ni utamaduni wetu hapa Mombasa. Watu wakitoka msikitini tupate biriani ama pilau. That's our culture hapa Pwani.
Kila Ijumaa huwa after swala, boys and girls wanakuja hapa wanakula biriani kujifurahisha. Kulingana na utamaduni wetu hapa Mombasa, every Friday we love kula biriani ama pilau. Since childhood hivyo kulelewa.
Wakazi humiminika mikahawani yenye chakula aina hiki ili kuweza kujipatia mlo mtamu na kujumuika na wapendwa wao kushiriki mlo huo.
Yaleta watu kwanza kidini, kindugu, hata kama una mwenzani mnashikana pamoja. Unaona? Yaani inafanya watu wanakutana pamoja, hata kama ilikuwa mko mbalimbali, inaweza leta jamii pamoja. Wanashika kama watu watatu, kama watu wawili, unaona? Mwingine anakaa upande huu, mimi upande huu, tunakula pamoja. Unaona? Hata kama ni mgeni unaweza mkaribisha mkala pamoja. Unaelewa? Sababu ina distance mnakula kando ka. Yeah.
Hapa ni katika mkahawa maarufu Mangaboy mjini Mombasa. Chakula hiki ni dhahabu kwa wengi. Asubuhi mbichi wao hutayarisha marigedi za kutosha kukidhi hamu ya wateja ambao humiminika mkahawani humo pindi baada ya swala ya Ijumaa. Mbali na kuwa chakula cha tunu, tamaduni hii pia inaonyesha ukarimu wa wapwani, kwani kila tonge ina hadithi na simulizi yake.
Testi yetu sisi inabakia kwa kwetu peke yake. Ndo tuna vizuri sisi tunashirikiana na wapishi wetu, tunakaa nao vizuri, tunaweka viungo pamoja, tunaangalia test ya chakula iko sawa, ni kila mimi ya kila yeye, chakula ikifika kwa mteja inakuwa safi kabisa.
Chakula kizuri kitamu chavutia, hata customer wowote ambao wataingia hapa ukiwa safu lazima
Tuko na vijana wengi, tuko na vijana zaidi ya 15 ambao tumeanza nao, sasa tuko nao zaidi ya miaka 5, na wengi wamejiendeleza, wamejenga kwao, wameoa, wameleta vizazi, na tunashukuru Mungu.
Chakula yetu yapendwa hapa Mombasa kwa sababu iko tofauti na chakula na biriani ya watu wengine. Yetu iko juu zaidi kwa sababu tunatumia madawa yetu yako ghali kushinda mengine.
Utamaduni huu umeaminika kuleta mavuno kwa wengi ifikapo siku ya Ijumaa, kwani mikahawa inaofurika wateja wenye hamu ya kula biriani. Kulingana na Husni ambaye ni mwanzilishi wa Manga Boy, upekee wa ladha ya vyakula vyake hapa umemletea umaarufu hata zaidi katika jiji hili na hata miji mingine.
Sisi kwa umaarufu wetu tunajulikana kwa biriani. Sisi tunashughulika na kazi moja ya biriani na pilau. Ndio maana watu wengi huja hapa kwetu, kwa sababu sisi hatuangalii vyakula vingine, tunaangalia vyakula kadhaa viwili vitatu ambavyo tunavishughulikia vizuri, tunapika vizuri na bei zetu ni nzuri. Biriani yetu kwanza, sisi tuna urafiki na wateja, tunaongea nao vizuri, tunawapa service nzuri, tunahakikisha mteja akitoka hapa amefurahi na kesho anarudi, na testi yetu sisi inabakia kwa kwetu peke yake.
Vilevile vijana wa pwani wamejinyakulia fursa za ajira, huku wengi wakifurahia kazi wanaoifanya hapa. Aghalabu ugumu wa maisha umepelekea changamoto ya kununua bidhaa za kupikia chakula hiki.
Changamoto ni bidhaa kupanda, vitu kupanda, na sisi bei zetu wajua ziko chini. Chakula yetu ni rahisi, sio Mombasa, Kenya nzima chakula yetu ni rahisi. Na bidhaa ikipanda kama tomato, kama viazi na mchele, kama hii juzi mambo ya Iran nimekoroga kidogo mchele, mchele ilipanda, tomato ikapanda, vitu vilipanda. Lakini tunashukuru sasa hii tunaomba amani, kila kitu iwe sawa, kazi iendelee.
Kweli mgaga na upwa hali wali mkavu, barobaro huyu anayejituma kila uchao anasukuma gurudumu la maisha kupitia kazi hii anayoipenda mno. Kwake ni kama ndoto iliyotimia.
Nimejenga, nimesomesha watoto, hata mimi mwenyewe nimejiweka vizuri nyumbani, niko sawa, nashukuru Mungu.
Kadri miaka inavyosonga, utamaduni wa ulaji biriani siku ya Ijumaa bado umeshikiliwa kwa nguvu. Ingawa maisha ya kisasa yameleta mabadiliko mengi, ladha na thamani ya biriani siku ya Ijumaa bado ni sehemu muhimu ya maisha ya watu wa pwani.
Biriani ni zaidi ya chakula cha pwani, ni utamaduni wenye ladha wenye kuunganisha kizazi hadi kingine. Hili ni Jamvi la Pwani na mimi ni Fahima Ramadhan.